Karibu tupitie katika kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali leo Julai 5, nini ambacho kimeandikwa?
Siku zinakimbia. Hey, Julai 5 maana yake ni kwamba mwezi uliopita tunauacha, mwezi huu zimebaki siku 25. Ukikutana na mtu anakwambia ukutana na mtu anakwambia mwezi huu zimebaki siku 25 umalizike, ujue hali yake ya kiuchumi ni mbaya.
Umeshaanza kuhesabu
Na ukutana na mtu anakwambia leo ni tarehe 5 na ni juma ngapi? Juma ngapi? Jumatano. Kama Jumatano zingine.
Jumatano inakuwa tofauti,
Ujue huyo yuko vizuri kiuchumi. Lakini ukuta mtu anakwambia leo bwana ni tarehe 5 na bado siku 25 mwezi huu uishe. Akishasema tu bado 25 mwezi tumalize mwezi, ujue hali yake ya kiuchumi ni mbaya sana, anastahili kuonewa huruma.
tumalize mwezi. Haya, tuanze na Mwananchi.
Haya.
Kubwa, vita ya madas na DC hapatoshi, ndilo ambalo limeandikwa hapa. Sababu ni kila mmoja kujiona mkubwa, na hii mkubwa imewekewa katika mabano kwa mwenzake, kisa mteule wa rais. Waziri Kairuki afichua kesi za migogoro kuhusu vigogo hao. Majaliwa awaonya kutunza siri za serikali na kuacha kukesha mitandaoni. Imenukuliwa hapa waziri wa TAMISEMI Angela Kairuki amesema kuanzia sasa watakaoshindwa kubadilika, nasema kuwa siwezi kuwavumilia, tutakwenda kushauriana na mamlaka zilizowateua. Tunaangalia akaunti zenu kwenye mitandao pia, hamfanani kama viongozi. Ndio taarifa kubwa hapo katika gazeti la Mwananchi.
Haya bana. Naona wanavimbiana ama wanapandishiana, unaweza kusema hivyo. Na wakati fulani pia unajua watu wanaweza wakakuthaminisha au kukulinganisha au kukuhusianisha wewe na maisha yako kutokana na unachokipost kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kama una wadhifa fulani, hata kama umepost kwa matakwa yako au kwa interest zako wenyewe, watazamaji wengi au wafuatiliaji wengi wanaweza wakawa wanahusianisha na kile ambacho unakifanya. Kwa ni vyema pia kama sio viongozi, hata sisi wenyewe binafsi na maisha yetu, ukawa makini na kile ambacho unakishare, unapost kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii.
Haya, hilo likiwa ni kubwa, zipo taarifa nyingine ndani ya Mwananchi. Sababu walimu kuikimbia CWT, chama cha walimu Tanzania, serikali yatajwa na kwa sasa hali ni kama vile kuna baadhi ya ambao wamekuwa wakiondoka na
Kuna nani nyingine walianzisha, ipo nyingine.
taarifa hapa ya Mwananchi inasema walimu hao wamekuwa wakihama katika chama kipya kinachoita cha Kuhawata, na wanasema migogoro na makato makubwa ni baadhi ya mambo ambayo yanawafanya wahame kutoka CWT ama chama cha walimu Tanzania, kwa hiyo kuhamia hicho chama kipya cha Kuhawata. Kwa kina utapata hapo. Utekelezwaji wa bajeti waanza, na jana Rais Samia alipokea pia kutoka Umoja wa Ulaya na ikipiga jeki kiasi cha fedha ambacho kinatarajiwa kutumika katika bajeti ya mwaka 2023 2024 takriban trilioni 44, na jana zilipokelewa bilioni 455. Mateso makundi maalum yatozwa bili hospitalini. Licha ya kuwa sera ya afya ya 2007 inataka watoa huduma watoe bure kwa wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5, lakini inaonekana baadhi wamekuwa wakitozwa kutokana na huduma wanazopata. Rostam Aziz aomba msamaha majaji na watoa kauli, na Dr. Mpango ataka elimu ya matumizi ya fedha kwa wananchi. Gazeti lingine baada ya gazeti hili la Mwananchi.
Haya, baada ya ukurasa mbele wa gazeti la Mwananchi, moja kwa moja tuangalie chapa nyingine imeandika nini hii leo. Ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wake wa mbele, habari picha inamuonyesha waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni, maandishi yakisomeka waziri azionya taasisi za dini, amtaja Zumaridi. Ukiukwaji wa maadili ni miongoni mwa yaliyoguswa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na tulikuwa nayo pia hii kwenye habari yetu hii leo pia. Lakini taarifa nyingine kubwa hapa inasema Lissu asema nia urais iko pale pale, mbadala wake atawania ubunge, chambua kikokotoo cha mafao. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu, ni miongoni mwa vigogo kutoka kambi rasmi ya upinzani bungeni miaka kadhaa nyuma iliyopita, japo hivi sasa si mbunge, lakini alikuwa anatoka maeneo ya Singida kule na alikaa kwa muda mrefu kidogo kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema nia yake kwenye urais iko pale pale na akikwama sana basi tutamshuhudia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge, na mwaka umesalia mmoja hivi sasa, maana huwa tuhesabu umesalia 24 ujao, baada ya hapo unafuata mwaka wa uchaguzi. Taarifa nyingine hapa inasema Rais Samia aahidi usimamizi mkali wa matumizi trilioni 1.7 zilizotolewa na EU. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini juu kabisa kuna taarifa inasema Majaliwa awapa jukumu madas kukabili mmomonyoko Wa maadili. Lakini pia taarifa nyingine hapa kubwa inasema majaji wamvaa Rostam tuhuma dhidi ya Coltin, miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Kiufupi kubwa hapa Hilda ni waziri Masauni na onyo ambalo amelitoa kwa taasisi za dini hasa kulinda maadili, lakini pia miongoni mwa mambo aliyoyagusia ni kuhakikisha wana washirikisha wananchi kwenye ishu za mapato na matumizi na mambo mengine ya muhimu.
Baada ya Nipashe tugeukie sasa gazeti lingine katika kurasa wake ama ukurasa wake wa mbele, Habari Leo. Samia aishukuru Umoja wa Ulaya bilioni 455 za miradi, apongeza ongezeko la biashara, aziombea mkopo TADB, TIB kupaisha BBT. Serikali yapata bilioni 140 nyingine kusaidia bajeti ya mwaka 2023 2024. Taarifa nyingine anasema Majaliwa atoa maagizo utendaji wilayani, wizara yapongeza viwango na weledi TSN, TRA yamshukuru Rais, makusanyo trilioni 24, ajali ya ua wanne wa familia moja, bei ya petroli na diesel ya shuka, na Dr. Mpango asema pelekeni huduma za benki vijijini, huku serikali yaonya taasisi za dini usajili pamoja na masuala ya maadili.
Haya bana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini japo kwa ukubwa taarifa ya swala la maadili alichokizungumza waziri jana, waziri mkuu na waziri Masauni imekuwa ikijirudia, naona kwenye magazeti mengi. Kutoka hapo tutazame chapa nyingine tuone imeandika jambo gani kubwa hii leo. Ni Majira, ambapo katika ukurasa wake wa mbele taarifa kubwa ni kama ambavyo unaona, Rais Samia afunguka akipokea fedha za EU ni trilioni 1.71 na ni kwa ajili ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023/24 na zimetolewa kwa kuvutiwa na utendaji kazi wake. Hayo ni yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, lakini taarifa nyingine pia inasema wananchi wafunguka ofisi ya kijiji imekuwaje? Ni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Chini kuna taarifa inasema Rostam aomba radhi majaji, ni miongoni mwa yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele, ni baada ya kutakiwa kuthibitisha kauli yake au aombe radhi, ni miongoni mwa yaliyoandikwa katika ukurasa wa mbele. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4.
Naam, baada ya Majira tugeukie gazeti lingine katika ukurasa wake wa mbele. Hii leo Uhuru kubwa likisema mabilioni ya EU yatua nchini, maagizo ya Majaliwa kwa madas utapata hapo. Rungu kuzishukia taasisi zinazokiuka maadili nchini, na Dr. Mpango azitaka benki kusogeza huduma vijijini. Na ndio gazeti hili ambalo tunahitimisha nalo kwa sasa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.